Nimefanya hii video ili niwaonyeshe utofauti wa nyumba za huku US. Huku US unakuta nyumba mingi sana wamejenga ni nyumba za mbao, lakini kama hapa mahali tumefika, unaona kuna nyumba za matofali. Hizi nyumba ni tofauti ukilinganisha na nyumba zimejengwa kwa ma state nyingine kama New York, New Hampshire. Zile state zinakuanga na baridi sana, zinakuanga na baridi, zinakuanga na upepo. Hapa sasa tuko mjini wa Texas. Hapa ndio hizi nyumba zao wanajenga hivyo, na hizi nyumba zote mnaona ni nyumba ambazo zinajengwa na kampuni fulani, wanazijenga, wakimaliza kuzijenga wanaziuza, wanazipeleka kwa market. Hapa sasa ukitafuta nyumba unaenda unanunua nyumba kulingana na ile pesa uko nayo, unaenda kwa bank unaomba loan, wakikupea loan ndio unakuja sasa unanunua nyumba fulani. Juu unaona kama hapa mahali tulipo, watu wengi wamejaribu kununua nyumba. Tukiangalia sana sana hapa Marekani kuna ile kitu inaitwa inflation, nyumba zimejaribu kupanda. Hapa anajua kuna rafiki wangu mmoja amenunua nyumba hapa mwaka wa 2018. Nyumba alinunua pesa kidogo sana, lakini ukiangalia ile nyumba amenunua hiyo pesa na venye wanauza sahii ni karibu double. Sasa hizi sasa ndio nyumba naendelea kuwaonyesha hapa. Niwakumbushe kwamba hii ni channel inaitwa Maisha ya huku Marekani. Sasa naomba mufanye subscribe, muendelee kufanya subscribe, share, alafu niendelee kuwaonyesha maisha ya huku US vile watu wanaendelea kufanya makazi zao. Ukiona hata huku kiangalia unaona kuna upweke, watu wengi wameenda kwa makazini, wameenda kutafuta. Hapa Marekani sio mchezo, ukifika hapo unafanya kazi, usipofanya kazi unaweza kukuta wewe umekuwa homeless, kwa sababu hapa kuna bills mingi sana ukilinganisha na ile pesa ya huko Afrika. Ukipata pesa hapa inaishia kwa bills. Sasa ndio maana unaona hata hapa huwezi fikiri kama kuna watu, huwezi pata mtu akitembea nje kama huko kwa hizo nchi ambazo tumetoka, unakuta watu wanazunguka zunguka hapa tu, kila mtu ako busy, anaenda shughuli zake, ni kurudi na kulala na kuamkia tena. Sasa kwa hii ka video kidogo nimefanya, nafikiri wale ambao watakuja kutazama hii video wataweza kufurahi. Hapa niwakumbusha kwamba nilikuwa nimefanya hii video ili nijaribu kuwaonyesha nyumba za Texas, venye Texas iko na nyumba mzuri kilinganisha na hizi state zingine sana. Kama last week nilikuwa state ya New Hampshire, nilikuta nyumba zao karibu mingi sana ni nyumba za ambazo wanajenga za mbao, lakini nimeona huku Texas kuna nyumba nzuri sana. Nimefurahi sasa kuwaonyesha hii video. Mfanye share, mfanye subscribe na comment. Asanteni sana.